Haya, leo tena tupo na kijana hapa ambaye tunamuona mbele. Hakika kuna mambo mengi ambayo anapitia kwenye maisha yake na yanakuwa ni fundisho au yanahuzunisha kwa maisha ambayo anapitia. Na amepitia vitu vingi sana. Kwa jina anaitwa Mfano na watu wengi wanafahamu. Before ya hii leo kuna vitu vingi sana ambavyo amepitia huko nyuma. Kwa wale ambao wanamfuatilia na ambao wanafuatilia Foxe TV wanamfahamu huyu kijana. Alishawahi kudiliki au kufanya kabisa tendo na mamake mzazi. Sasa ilikuwaje? Na kuna vitu vingi sana ambavyo bado vinaendelea kumsumbua kwenye maisha yake. Kwa mfano sasa hivi anasema kuna vitu ambavyo anapitia ambavyo hakutegemea kukutana navyo kwenye maisha yake, kwa sababu alishaenda kwa waganga, kwenda kwa wachungaji, kwa mashehe na mambo yakawa vizuri tu, lakini bado kuna mambo ambayo yanaendelea nyuma ya pazia. Habari
Salama.
kwema?
Kwema.
Tumepotezana siku nyingi sana. Mfano,
Ni kweli, unajua katika changamoto za maisha kuna kutafuta na kutafuta ndo kama hivi. Kwa unakuta huku natafuta na huku natafuta, ndo maana tunashindwa kuonana.
maisha yanaendaje? Lakini
Mungu anasaidia kwa kweli, lakini kwangu mimi naweza nikasema maisha yangu ni changamoto kubwa. Yaani maisha yangu naona ni safari ndefu. Kiukweli naona kama nina mikosi mitupu. Tena nazidi kusema kwamba mimi je, Mungu anioni? Mungu anayewapa watu wengine, mimi je? Ujue ogopa ukakutwa na tukio ambalo watu wengi wanakuwa wanakukimbia. Tukio ambalo linakuumiza. Mpaka sasa hivi mimi naweza nikasema mimi ninaweza nikawa napitia kwenye misukosuko ya kuwafanya watu waondoe maisha yao kwa sababu yangu. Hii tatizo linaniuma sana, tena linaniumiza kwa sababu najikuta nashindwa niamueje. Mimi napenda sana kuwa na maisha yangu, yaani nimchukue mtoto wa kike niishi naye, kwa sababu nawaona wenzangu wanawake na wanaume zao. Sawa, umri wangu unaweza ukawa mdogo, lakini unaniruhusu kabisa mimi niwe na mwanamke.
kwani una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Kwa sasa hivi nisikudanganye, ninagonga kwenye 25.
25. Unahangaika hivi na maisha
25, lakini nahangaika. Yaani
na utajiri, kwa sababu mambo yote yale ulikuwa ni kutoka Tanga sijui wapi, yote ulikuwa unasaka utajiri, pesa, mpaka unakuwa hivyo.
ni kweli kabisa. Umeona? Na changamoto yenyewe ndo hizi. Mimi nilikuwa napenda sana hela. Yaani na nilikuwa napenda mimi kuwa mtu fulani, na ndio maana yale maisha yote yalikuwa yananikuta. Umeona? Nilikuwa napenda mimi nionekane kama wenzangu. Nilikuwa napenda ifikie siku mimi niwe kioo kwa watu wote. Mpaka nikadiriki kulala na mamangu mzazi. Ni kitu ambacho sio cha kawaida. Yaani mtu yeyote ukimwambia hii issue atashangaa. Lakini mimi ndio imenitokea. Kwangu mimi hii issue kusema ukweli inaniumiza na naona inanitesa mpaka sasa hivi. Mpaka sasa kuna wanawake watatu wote wamefariki dunia kupitia mimi. Nilikuwa na msichana mmoja, umeona, ambaye anaitwa Tabia. Tabia nilikuwa nakutana naye, naongea ongea naye, umeona. Nikiongea naye Tabia, mambo poa, vipi, safi, umeona. Tunaongea vizuri, lakini nikatokea kuvutiwa, umeona. Nikatokea kuvutiwa na yeye kutokana rafiki yangu alikuwa ananipeleka pale, anampa chakula, anapiga magoti, yani ni ana tabia nzuri. Nikaona kwamba jina lake Tabia ndio na yeye alivyo. Kusema ukweli mimi nilimpenda kabisa. Kweli. Na nikawa naona na yeye kuna vidalili fulani, umeona? Kwa sababu mimi namuonyesha, naona na yeye kama ana react kuvipokea. Umeona?
Nikaona huyu atanifaa. Nikamuita kweli siku hiyo, nikamwambia bwana, nakuomba tuongee, kuna jambo. Umeona, maana nimepata matatizo. Nimemwambia hivyo hivyo. Matatizo gani? Mfano bwana, mimi bwana siwezi kutoka, umeona, kutokana na kukaa mbali na nyumbani na kwa changamoto. Nikamwambia hapana, mimi nakuomba. Umeona? Akasema hapana, labda uongee na mama. Akanitumia namba ya mama yake. Basi kunitumia namba ya mama yake, mimi ikabidi nichukue ile simu, nichukue namba nimcheki mama yake. Nikamcheki mama, shikamoo, marahaba, we nani? Ah, mimi naitwa Mfano, nilikuwa nakujaga hapo nyumbani. Umeona, lakini leo kuna mahala nilikuwa nataka nielekee, umeona. Sasa nikataka mwanao anisapoti kunipeleka, umenielewa, kutokana kuna bili ya chakula, maana wanachukuaga wanauza chakula. Kuna bili ya chakula nataka akachukulie pale kwa watu wengine ili wale watu wawe wanampa faida. Mama basi kusikia vile hela akasema haina shida. Yaani haina shida, hata kutoka naye sasa hivi ni fresh tu.
Ukatumia trick hiyo kumdanganya.
Umeona. Basi nikamrudia tena Tabia, nimeshaongea na mama na amekubali. Basi Tabia akasema sawa, mimi nakuja. Niliganda, ilikuwa ni saa 5 mpaka anatokea saa 8. Piga simu. Mpaka imefika wakati wa mwisho nikasema, maana nilikuwa nishaita boda. Nikasema basi hapa tu niache. Lakini nataka kuacha na nachukua ile boda nipande. Kwa mbali nasikia naitwa Mfano, Mfano, kugeuka namuona Tabia. Yaani kumuona hivi shakukuta ile hali moyo, yani unasikia pa, moyo kama umepasuka hivi, yani nikijiangalia nahisi kama labda yani kama nimekolomewa na simba porini, alafu niko mwenyewe. Ile kitu ndo nilichokuwa nasifia kutoka kwa ule binti. Ana vitu fulani vya kukushtua. Nikaona kweli hapa kuna kitu kati ya mimi na yeye kabisa, tuna mechi.
Ikawaje baada ya hapo kukuita na kuona kwamba wewe tayari mtu wako uliokuwa unamuita amefika?
Nikamwambia tuondoke. Umeona? Kwanza yule dereva akaniambia kabla yule hajafika, akaniambia hivi, ujue iko chombo ni cha maana sana, huyu kawakataa wanaume kibao hapa, nashangaa wewe. Nikamwambia hamna bwana, mimi si style wangu tu huyu, hamna shida. Ah, ndo maana. Lakini wakati naongea mimi mwenyewe sielewi. Basi akaja akapanda naniu, akapanda boda pale, nikamwambia nipeleke mtaani. Akanichukua akanipeleka mpaka nyumbani. Nafika pale nikampa nauli, nikafungua geto langu, bwana karibu. Akasema siingii ndani. Uingii ndani kwa sababu zipi? Hamna bwana, mimi nikiingia ndani ujue ndo kwa siku ya kwanza tumekutana na wewe. Nikajua huyu mwanamke basi kuna vitu mwanamke anakuaga anajishaua shaua imradi umuone kama nini. Nikaona huyu bwana basi ananiektia. Na mimi nikawa namwendea mule mule kutokana na yeye jinsi alivyo. Nikamwambia basi bwana ingia bwana hivi na hivi. Kweli ninapomwambia vile na yeye ndo anapenda kubembelezwa bembelezwa, nampa maneno fulani, naambia bwana sikiliza, ukiingia humu hutaki pipi? Taki, anasema taki. Nikamwambia bwana njoo basi mimi nitakupa hiki. Vile kakubali. Kaingia ndani, katulia. Umeona? Kakaa chini, nikamwambia kaa hapa, maana mimi nina kitanda tu na nani. Na kitanda na pale kupo chini ambapo nimetandika kapeti. Kwa na kitanda tu pale. Umeona? Ehe. Kwa kilichokuja kutokea, yeye hakutaka kukaa sana. Lakini mimi sasa nikamwambia naomba nikwambie vitu vichache ambavyo wewe uvielewe. Nikamalizia situation yangu yote ya maisha. Mimi nilianzia hapa, nikafanya hiki, mimi nimetafuta sanaa hivi, nimefanya hivi na hivi, na mimi wewe nakuhitaji, nakupenda na nataka niishi na wewe milele, sio tu wa kukuchezea chezea, na kuoa kabisa. Yule binti akasema mbona mapema sana na haitowezekana kusema ukweli, mimi nina mtu wangu. Nikamwambia hapana, huyo mtu wako Huenda akawa sahihi kwako, lakini mpaka ukiona mpaka sasa hivi hajakuoa, Una miaka mingapi Tabia? Una miaka 20. Sasa kama una miaka 20 hujaolewa, changamoto. Yaani hujaleta heshima nyumbani. Mimi naenda kukuletea heshima nyumbani. Umeelewa? Na kubadilisha jina lako hilo Tabia, unakuwa mke wa mtu. Kweli nilimuona kama alikuwa ana data hivi. Kwa hiyo nilivyomuona vile nikawa nimemshika hivi mkono kidogo, akaniambia hapana, mimi mpaka unioe siwezi hivi na hivi. Nikamwambia hapana bwana. Moja kwa moja yani kumshika alijua nahitaji nini. Akaniambia mimi siwezi bwana mpaka unioe. Nikamwambia hapana bwana, acha. Umeona, wakati nampeleka mkono nikamvuta sura mpaka hapa. Bwana hapana, akawa amekasirika kabisa, amechukia. Lakini tuseme kama Mungu alinionyesha, kwa sababu mara kwanza tu pap mimi nikakamata shingo. Nikawa nacheza na shingo mdogo mdogo, kucheza na ile shingo, kumbe na maskini ya Mungu yeye ndo feeling zake zilikuwa mule. Nilivyozishika basi anazuia tu, bwana mpaka unioe, anafanya hivi mpaka unioe, lakini namuona kabisa ile mpaka unioe inapungua pungua. Ikabidi na mimi nijiongeze pale, umeona. Ikabidi ni naniu mpaka naniu natoa vitu, anazuia. Kuzuia ikabidi nijipambanie tena, nikajipambania hivyo mpaka likatokea la kutokea.
Yaani ina maana unamaanisha kwamba ukashiriki naye tendo la ndoa.
Umeona. Baada ya kumaliza pale nikaingia kwenye pochi yangu, nilikampa 30,000. Nikamwambia usione labda mimi nimefanya na wewe hivi, labda mimi nakuchezea, hapana. Na kwa kukuonyesha kwamba mimi niko serious, nampigia mama yako na wewe ukiwepo. Kweli nikapiga simu. Kupiga simu ikaita, ikapokelewa. Nikamwambia mama habari. Salama, vipi ameshawahesabu? Nikamwambia mama sikiliza. Mamangu mimi nataka nimuoe mwanao. Maana yeye amenikatalia kabisa, amesema kwamba kwa mimi mpaka nimuoe ndo kila kitu kingine kitaendelea. Na mimi nimemsikiliza kutokana na heshima maamuzi yake. Basi mama ikabidi aniambie, hilo swala sasa la kuja kuongea nyumbani. Nikamwambia mama yangu, kwa sisi ni mwiko mimi kuja kuongea na wewe mama, lakini nitatuma mshenga. Kwa atakapokuja mshenga ni mimi huyo. Haina shida hiyo, haina shida kabisa. Umeona? Basi yule binti akanikumbatia akaniambia, ni una moyo wa ajabu. Yaani kwa furaha akanikumbatia. So mamangu kila siku imekuwa kama wimbo wa taifa. Dada zako wameolewa, wewe ndo uolewi bure. Hauna akili. Kile kitu hata mimi kwa kweli kilinikwaza. Na nikasema mimi nakutimizia kila kitu. Umeona? Wakati namwambia yale maneno ameondoka. Pale ndio ilipokuwa mahusiano yalianza moto moto. Mimi nikaanza kuchati naye. Kesho mimi nimemtafuta mshenga. Na chati naye, mambo poa. Mambo anasemaje, fresh. Asubuhi yake sasa ananiambia nasikia chini ya kitovu kuna uma. Kaambia tatizo ni nini? Maana najikuta akiniambia swala la kuumwa mimi navurugwa. Naambia tatizo ni nini? Mimi sijui tu. Unaona? Mimi mwanaume nikabidi nimpigie yule mshenga nimuulize, bwana kuna sema hivi na hivi na hivi. Yule mshenga sasa akaniambia hilo gono. Nikamwambia gono sijawahi hata kulijua mimi. Ndo ananihadisia yani hilo gono hilo mwanamke linakaa karibia mwaka. Ndo linakuja linajionyesha, kwa sababu wanawake maumbile yao yamejificha. Umeona? Likija likijionyesha ujue huyo ni malaya mbwa. Kaniambia bwana kaka, hiyo barua si ni stisha. Huyo hamna kitu. Basi nakata simu yake. Kwanza wakati naongea naye Naona simu inaingia, yani inaingilia na ti ti ti, ni simu ya yule mama Tabia. Umeona? Wakati naongea naye nakata simu yake, simu imeingia tena ya mama Tabia. Halo. Baba njoo nyumbani. Kuna shida gani? Hamna, wewe njoo njoo. Ikabidi nikate simu, nikasema hapa leo naenda kuozeshwa au alafu naenda kuozeshwa sasa inakuwaje? Na mtu mwenyewe ana gono. Na mimi muoga, yani hivyo vitu sijawahi kuvijua kabisa. Na akaniambia kama ungekuwa wewe umelipata wakati unakojoa ungeisikia. Kwa mwanaume najionyesha siku moja tu, ina maumivu makali ya ajabu. Umeona? Basi mimi pale ikabidi nitoke. Umeona? Nikatoka mdogo mdogo naenda. Yani hapo nimevurugwa. Nikiona mtu njiani, yani naambia hebu niwahi. Yani mimi Tabia nilimpenda. Kwa nakuta natoka nawahi mpaka kule. Kufika mlangoni nikakuta watu wamejazana nje kama majirani, kama wana discuss kitu. Nikasema leo bana ndo naozeshwa. Kwa sababu mpaka imefikia hali hii naozeshwa. Ghafla nashangaa mama mkwe anatoka ndani. Analia. Analia, analia, analia. Mimi kumwangalia sasa nini? Itakuwa baba Tabia amekufa. Kutoka nje, yani mawazo hayapo. Kutoka nje ananiambia bwana Tabia amefariki. Sasa nilizimia. Nikaanguka nikazimia. Nikasema hapana. Tabia. Are you serious? Tabia. Ile siku kusema ukweli ndio niliona ni siku yangu ambayo sina, yani nimekata mawasiliano na dunia. Yani nimekata kabisa. Kila ninayemwangalia namuona, yani sijui najiona niko wapi. Sijihisi kama niko duniani. Yani nimekata mawasiliano. Kusema ukweli hii kitu nilikaa niliwaza. Niliumwa bro mwezi mmoja, naumwa. Yani niko ndani tu naumwa. Panado naletewa hazimna kitu. Na wengine wananiambia jaribu hiki, hamna kitu.
Kuna sababu yoyote ambayo uliambiwa kwamba Tabia amefariki kwa sababu hii au ndo kwa sababu ya hiyo tumbo aliyokuwa anakuambia?
Tabia kwa kauli yake aliniambia chini ya kitovu ndo tumbo. Akasema tumbo linamuuma chini ya kitovu. Yaani chini ya kitovu ndo kuna muuma Tabia. Mama hao anasema hajaumwa chochote. Kwa hiyo inawezekana mtu wa kwanza kuniambia ni mimi. Imeni scratch. Bro, nilikuwa na hofu. Na kunywa maji hivi naona maji ya uchungu. Yaani maji ya uchungu, na kunywa maji ya uchungu. Najaribu bro, nafanya kunywa maji hayapiti hapa, hayapiti. Hayapiti kabisa. Kila ninachokifanya hayapiti. Nikajua aisee, kumbe wanaposema mahusiano yanauma, sio kitu kidogo, yanauma. Tena yanaumiza. Umeona? Mwisho wa siku huwezi amini. Mimi naona afadhali kidogo sasa. Naona natoka hadi nashuka hivi kitandani. Nilikonda. Nimeisha. Hadi nawaza, Mungu, shida nini? Shida nini? Kusema ukweli, kwanza niliwaza kwamba mimi inabidi nichukue maamuzi mengine. Ikabidi niwe mlevi, nisikufiche. Kuna rafiki yangu hivyo anaendaga akirudi anapiga kelele jirani yangu. Ananiita, "Wewe jirani." Natoka yani analewa. Basi mimi kutoka nikamwambia, kwani wewe unakunywaga pombe wapi? Kaniambia kesho mwanangu takutoa na hela. Nikamwambia sawa. Mimi nikaingia ndani. Kesho mapema kweli. Mimi nipo zangu nakunywa tu uji, huwezi amini. Nakunywa uji mchana, uji asubuhi, uji jioni, na utia tu ndimu. Kitu kingine chochote sijisikii kula. Nikiona chips sijisikii.
Nikiona kitu hiki sijisikii, yani sijisikii kabisa kula. Umeona?
Mwanaume mzima sio kawaida.
Yani sio kawaida.
Hiyo homa ya mapenzi.
Mapenzi ndio pale nilipoona mapenzi yanauma. Kwanza yani nilipokuwa kwanza nikikaa ndani, yani namuona kama maneno yake anayeniambia. Ujue ogopa mwanamke anaamua kukufungukia kila kitu. Ujue wewe mwanamke amekutokea kukuamini sana. Mimi sidhani kama tabia alikuwa hamna wanaume wengine. Alikuwa nao, lakini unakuta tu kuna muda ameniamini na akaamua tu anipe moyo moja kwa moja. Kusema ukweli sikuwa sawa. Yule jamaa akanifuata, njoo twende, twende leo nina hela. Uwaga yule rafiki yangu akipata hela anabadilisha na mwendo. Yaani mwendo unamuona mguu mmoja anauchechemea, mmoja anafanya hivi. Huyo mlevi. Yaani hapo unajua huyu leo ana hela. Kweli tukaingia pale. Kwenda pale akaagiza bia, umeona? Na mimi akaniagizia. Nachukua ile bia na kunywa hivi naona mbona chungu sana. Anambia kunywa wewe. Lete ndimu. Ananichanganyia na ndimu kidogo mule ananikamulia. Kweli na kunywa hivi naona kama starter nazipata. Mule kwenye kikombe anatia mabarafu. Ndo pale sasa nikawa naiona kumbe tamu. Nakunywa na nikajikuta na lete. Yaani lete nipo hivi yani lete namwambia. Ananiambia leo hatuendi kulala nyumbani, tunalala guest ya pili hapo. Nikamwambia sawa. Umeona? Nilikunywa. Muda ule akapiga simu. Oya nyie, anawaita watu kwenye simu, we malaya njoo. Njoo na shoga yako. Mimi sasa sinashindwa hata kumuuliza kwamba hao unamuita nini huyo? Yaani niishakuwa maji. Umeona?
Ila unasikia.
Nasikia tu. Namuona kashika vidonge hivi viwili. Kashika zile panado. Kachukua glasi mbili pembeni kazimiminia bia. Namuona hivi kazikunguta kunguta zile panado, kazikunguta kazikunguta, akazitia kwenye vile vikombe. Afa akachikicha hivi. Na muangalie huyu ana nini huyu? Mbona anafanya kitu cha ajabu? Sijawahi kuona mimi. Sasa tulia, leo tulia, tunaenda kulala hapo guest. Kusema kweli, ghafla walikuja wale watoto wa kike. Walikuja wawili. Alikuja Suzi, umeona? Akaja na Nisha. Sasa kuja wale wawili mimi akawa pale wanakuja wale wanawake wana vibe. Yaani wanafika tu wanacheza yule Nisha mara binue binue anaenda chini anakatika katika, nikaona huyu ni chenga short ya umeme. Umeona? Yaani nipo tu tunge lakini namuona huyu binti hamna kitu. Akawapa zile glasi alizotia nani vile vidonge wakanywa. Wakati wanakunywa huku wanacheza cheza, akamuita nani mtu. Kumuita yule mtu, mimi naona mchezo wote. Akampa hela. Basi weke hizo. Leta funguo hapo. Akaleta funguo. Unajua yule anakunywa sana pombe. Yaani yule mpaka akilewa anaweza kamaliza kreti hata 4. Ndo kalewa huyo jamaa. Yaani anakunywa. Basi kabidi pale ananiu aje yule jamaa akampa zile funguo. Akati anampa nikajua hapa kuna kitu. Ona. Kunywa wale mademu mara kidogo tu wamekunywa wamemaliza, namuona mmoja amekaa hivi kwenye kiti. Alipolala hivi ndo kalala. Yule mwingine karudi kalala hivi. Alipolala ndo kalala. Nikajua huyu jamaa vile vitu alivyoviweka mule ndo vimeleta madhara. Wenu glasi tu kubwa ndo mtu alale hivyo. Nikajua kuna kitu. Yule mwanamke anajaribu kumuinua, hebu inuka bwana, inuka inuka Suzi. Akiinuka hivi miguu inamtepeta, yani kama kanya kanani. Kapigwa sana na maaskari humu. Yani kama kapigwa na maaskari yale magongo humu ndo unakuwa hauko sawa, ndo yeye alivyokuwa. Kila akisimama hivi anaanguka. Nikajua huyu bwana huyu kuna kitu. Ikabidi aite sawa tu pale kwa sababu yeye pale ni mwenyeji sana. Akaita akasema huyu na huyu mpeleke ndani. Mimi nikamwambia mimi mnanipeleka wapi? Umeona? Basi mimi nilikuwa nina kelele kwa sababu mimi si pombe ndio kwanza nimekunywa. Basi nilikuwa napiga kelele hata nikikaa hivi, niache, niache, Yeye ananishika, niache, unanipeleka wapi? Niache. Akanishika mimi huku, yule mwanamke akamlalisha hapa kifuani, yani ni nani hivi ana chest. Kwa hiyo anamweka yule mwanamke hapa, mimi ananivuta tu. Ah, niache. Napiga kelele pale, umeona. Tukaenda kule tukafunguliwa mlango, tukawekwa humo ndani, umeona. Chumba kimoja mimi na yule mwanamke. Mdada.